Sana. Haleluya. Najua leo kuna upinzani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kwamba katikati yetu kuna uharibifu, na kama kuna mtu anaharibu ibada yetu hii, tutaenda kuomba maombi kwa ajili yake mtu huyo, maana si hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaiona ni ya kawaida? Watu wanasifu dakika 20 lakini hakuna uwepo wa Mungu. Watu tunaimba lakini hakuna watu wanayeshtuka. Kuna aina yoyote ambayo inatengeneza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza neno la Mungu linalosema afya ya kiroho. Sema afya ya kiroho. Lakini neno kuu ni jinsi gani ya kujenga afya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jinsi gani ya kujenga afya ya kiroho. Huwezi kuwa binadamu kamili aliye kamili kama hujakamilika katika maeneo yafuatayo. Kama kuna mtu anaandika, narudia tena. Huwezi kuwa binadamu aliye kamili kama hujakamilika katika maeneo yafuatayo. Moja, afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya ya akili. Mbili, afya ya mwili. Tatu, afya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Afya ya akili ni muhimu kwako. Maana yake hatuwezi kuwa na wewe kwenye ibada kama akili yako bado haijitoshelezi kujiongoza. Maana yake hata kama ukiingia kanisani, kama akili yako haiko sawa, utatuvuruga kwenye ibada na tutalazimika kukutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu ambavyo vinaharibu afya ya akili. Kuna vitu ambavyo vinaharibu wakati huu afya ya akili. Kuna uvutaji wa madawa ya kulevya unaharibu afya ya akili. Kuondoa ukamilifu wa mwanadamu. Na ukikuta mtu amepoteza afya ya akili, tegemea kwenye masuala ya kiroho, huyo mtu hayuko sawa tena. Hawezi kubadilishwa, hawezi kuwa mtu kamili, maana hawezi kuwa na maamuzi sahihi kama afya yake ya akili haiko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kazi ya shetani ni kuhakikisha watu wapoteze afya ya akili. Ndio maana vijana wengi wameharibika kwa kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu shetani kazi yake waharibiwe akili zao. Kwa nini? Akili ni sehemu ya mwili, na mwili ili upokee vitu vya mbinguni lazima mambo matatu yakae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, afya ya mwili. Ili uitwe umekamilika, lazima afya ya mwili. Ninapozungumza afya ya mwili, kuna watu wako hapa bado afya zao za mwili ni mgogoro. Wanaishi kwa dozi kubwa, wanatumia gharama kubwa, wanaishi wakiwa na mawasiliano na madaktari usiku na mchana, nifanyeje bwana, tazama mwili wangu uko namna hii. Yaani afya yao ya mwili haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya kutunza hiyo afya. Kwa hiyo ili ukamilike, lazima afya yako ya mwili iwe sawa. Jambo la tatu ambalo ndilo limebeba wazo kuu ni afya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, hauwezi ukawa na matokeo ya afya nzuri mwilini kama afya ya kiroho haijakaa sawa. Hauwezi ukawa na matokeo mwilini sawa sawa, ukawa na furaha mwilini, Ndoto. Nataka nikwambie kinachotendeka kinaharibika kwanza rohoni, ndipo kitokee kwenye mwili. Hakuna chochote kilichotengeneza uharibifu mwilini kama rohoni hakijaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nachozungumza ni afya ya kiroho. Ukiona watu tunasema tumsifu Mungu, bado hawaonyeshi kusifu kwa moyo. Kilichoharibika ni afya ya rohoni, haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya mwili inategemea kiwango cha afya ya kiroho. Afya ya kimwili inategemea kiwango cha afya ya kiroho. Waraka wa tatu, niombe maiki moja ije madhabahuni, mtumishi wa Mungu nimpe kazi ya kunisomea maandiko. Fungua mtumishi wa Mungu waraka wa tatu sura ile ya kwanza aya ya pili hadi ya aya ya pili, aya moja tu. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza aya ile ya pili,
Waraka wa tatu wa Yohana sura
ndiyo ya kwanza
ya kwanza aya
ya pili
Neno la Bwana limeandikwa linasema,
linasemaje?
mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako,
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako
kama vile roho yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya Yohana anawaandikia. Tena ukisoma anasema mzee kwa Gayo. Alikuwa ni mtu ambaye anaandikiwa Gayo maneno haya, anamwambia fanikiwa kama vile roho yako inavyofanikiwa. Mafanikio ya mwili wako yanategemea kiwango cha mafanikio ya rohoni. Kwa kazi ya shetani kwako, anachoshughulika, hashughuliki na mwili wako, anashughulika na roho yako, anashughulika ndani, anaharibu ndani, ibada zinaharibika ndani, kutoa sadaka kunaharibiwa ndani, kufanikiwa kwenye ndoa yako unaharibiwa ndani. Ukiona ndoa imekufa, haijafa kwa sababu imetokea leo, kwa sababu umekupiga mume wako kofi, ni kwa sababu iliharibika rohoni. Na Yohana anamwandikia Gayo, mpenzi, fanikiwa kama unavyofanikiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio ya mtu kwa nje yanategemea kiwango cha mtu huyo, vile alivyofanikiwa rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afya ya kiroho ina thamani sana kuliko vitu vyote. Kwa hiyo afya ya kiroho ndiyo mafanikio. Kuna watu ambao tumetengeneza afya za mwili. Sikiliza, ukiona mtu ameota mashavu anakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtazame jirani yako ana shavu. Mgeukie, mtazame, mshike na mkono, mpendwa, naona una shavu, Bwana unakula. Hey, naona huko nyuma hamgeukiani. Naona pale mzee Mwepe ametengeneza shavu, anakula. Shavu lako limetokana na vile tunavyokula. Amen.
Amen.
Na nataka niwaambie wamama, wababa wanakula. Ukiona baba ni wachache sana, wengi sana wasiokula magengeni vyakula vya gharama ni wachache, wale ambao hatuna hela. Lakini mwanaume akipata hela anakula. Amen. Wanaokula nyama choma wa baba, wa mama kazi yao chips, ila wa baba nyama choma wanakula. Kwa hiyo usije ukadhani ananenepa kwa sababu ya ugali dagaa. Kuna mahali wanapiga nyama choma. Tena wababa wanapendaga nyama choma aina ya nini? Nyama ya mbuzi. Wanakula kwa kiwango cha mwili wako vile kinavyonenepa, kwa sababu ya kutegemea chakula na roho yako. Afya ya kiroho itokee, inategemea kiwango chako unakula. Na Mtu hataishi kwa mkate tu, na kwa kila neno litokalo kinywani mwake. Maanake chakula cha roho ni neno la Bwana, ni maombi na ibada. Kwa hiyo ili moyo wako afya ya kiroho itokee, lazima uwe na chakula cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Wakristo tukiweka kwenye mizani, viroho vyao vinapima kilo 1. Kwenye mwili anapima kilo 120, lakini ukipima kiwango cha kiroho ana kilo 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachofanya shetani ili usiongezeke, usipate afya ya kiroho, aharibu mambo yako, aharibu vitu vyako, aharibu hiyo ndoa yako, aharibu biashara yako. Kazi yake anafanya, anaumiza rohoni. Hakikisha kiroho chako kinakwisha. Afya, unatembea umekondeana rohoni, unatembea umekondeana kwenye imani yako, unatembea umekondeana. Yani wakikwambia mpenda tunakwenda mbinguni, ni kama mtu umemzidia kwenye usingizi. Kwa nini haelewi anaenda mbinguni au haendi? Kwa nini? Roho yake imekonda, roho yake haina uzito kiafya, rohoni ni mgonjwa 100%. Japo tunamuona nje anapima kilo 120. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mithali sura ya 4 aya 23 nasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nataka nikwambie, ukitaka kwenda mbinguni, mtumishi wa Bwana, ukitaka ufike mbinguni ukiwa na uzito wa imani, lazima ulinde moyo wako, lazima uweke imani yako kwa ajili ya kujenga ukiroho wako. Kuna watu ambao hawana uhakika wa kufika mbinguni. Kuna watu ambao tunasali kwa sababu tufe tuzikwe vizuri. Hiyo sio mantiki ya Yesu. Yesu anataka tumwabudu yeye ili siku moja twende kwake, lakini wewe unasali ili mradi, na wengine wameacha imani yao. Nataka nikwambie, kuna watu wanaacha kuabudu kwa sababu michango imekuwa mingi. Tatizo sio yeye, tatizo ni afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya. Ukiona wakihubiri dakika 30 unachukia, sio wewe. Ndani yako ni mgonjwa, huna afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako Bugando, afya zimepotea, hawataki kula. Unapeleka vyakula vya gharama bado hawavii. Unapeleka vyakula vyenye pesa nyingi, tena wagonjwa wana neema, kila aina ya chakula napewa, lakini vyakula vinarundikana mpaka vinachacha, kwa sababu hana uwezo wa kula. Kinachokuwezesha kula ni afya ulionayo. Kinga za mwili zinasema unaweza kupokea chakula. Sasa kuna watu kinga ya rohoni imekwisha. Tunapohubiri Injili ndio wanachukia, tunapohubiri ndio wanapata kichefuchefu, tukisema ibada nyingi wanakasirika. Kwa nini? Kwa sababu ndani, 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 sema ndani kumekwisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka kusema na wewe mtu wa Mungu uliyepoteza afya ya kiroho. Sio umepoteza si kwa sababu nataka, umepoteza si kwa sababu napenda. Yuko adui ambaye ameharibu maisha yako, ameharibu hicho kiroho chako, amefanya ili ufike uende jehanamu na yeye. Ndio maana amekunyima nafasi ya ibada, ndio maana amekunyima nafasi ya kuomba, ndio maana amekunyima nafasi ya kumtumikia Bwana. Kuna watu wamepotea na kurudi nyuma viwango vya ibada ndani ya mioyo yao. Kwa nini? Nataka nikwambie, huyo adui ndiye amesababisha. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Bwana, ya Yesu yuko kwa ajili yako. Nataka haja kuacha. Kwa nini una nembo ya msalaba? Wakati unabatizwa wakakuwekea alama ya msalaba, ya kama usione haya ya kuikiri imani ya Kristo. Kwa hiyo kazi yako ni kusikia maneno ya Bwana leo, nayo nataka nikwambie kwamba ukiroho wako unapotea, sio kwa sababu nataka, lakini yuko adui aliyesababisha hicho kiroho chako kiharibiwe, ili ufike jehanamu pamoja na yeye. Jehanamu ni ya shetani, lakini Yesu ametuandalia mahali alipo na sisi tuwepo. Kazi ya shetani Ya kwanza aya 3. Nehemia sura ya kwanza aya ya 3. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu.
Nehemia
Sura ya 3 aya ya kwanza inasemaje?
Sura ya 3 aya ya kwanza.
Sura ya kwanza aya ya 3.
Sura ya kwanza aya ya 3.
Ndiyo.
Neno linasema,
Ehe.
wakaniambia
Wakaniambia
watu waliosalimika,
watu waliosalimika,
waliosalia huko katika mkoa ule, wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu.
ndiyo, wako katika hali dhiki kubwa na aibu.
Tena ukuta wa Yerusalemu
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
na malango yake yameteketezwa kwa moto. Soma mstari wa 4, nasemaje?
Mstari wa 4.
Ndiyo,
Hapo niliposikia maneno hayo,
hapo niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa.
nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga,
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno yanajieleza kwako. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanaishi, walipofanya mabaya, waliachiliwa majeshi ya mataifa yawachukue kama mateka. Na walipofikishwa kule kwenye mateka, kulikuwa na namna Mungu alivyosema kama mtakaa kifungoni miaka kadhaa. Na nataka nikwambie hakuna gereza la mtu anayefungwa bila kuandikiwa unafungwa miaka kadhaa. Kwa walikuwa wanaambiwa mtakaa uhamishoni eza miaka 7 au miaka 70 au miaka 10 au miaka 8. Kwa walikuwa wanaishi wanahesabu ile miaka. Pia ukisoma kitabu hiki cha Nehemia unaona vile ambavyo Nehemia anasema, ukisoma vizuri kwamba tulipotazama tukakumbuka si wakati wa kukaa kwenye mateka. Akakumbuka, na alipofuatilia, huyu Nehemia alikuwa ni mtu wa Bwana. Alipofuatilia maandiko akajua sio wakati huu wa kukaa kwenye utumwa. Akasema ni wakati wa kuondolewa, ni wakati wa kutoka. Akauliza habari za kule Yerusalemu walikotoka, kuna usalama gani? Biblia inasema akaambiwa habari za Yerusalemu kama mji umebomolewa na malango yake yameteketea. Biblia inasema naye akalia akaomba mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichomfanya aliye Nehemia ni kwa sababu ya malango yaliyoharibiwa na maadui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama machozi ya watumishi tulio nayo ni kwa sababu malango ya watu yameharibiwa, kwa sababu miboma zao zimebomolewa, kuta zilizokulinda zimeharibiwa na shetani. Kiwango tukitazama kanisa, badala ya kusonga mbele bado linarudi nyuma, bado watu wameacha Bwana, wanaacha ibada. Ukiwauliza wana manunguniko. Pia anasema na wale waliokuwa wamesalia wakiishi kwenye haya maisha walikuwa na dhiki. Nasema katika dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Watu wana machozi, watu wana mashutumu, watu wana malalamiko. Kilio chetu sisi watumishi wa Bwana ni kuona kanisa linakokwenda ni pabaya, malango yameteketea, vitu walionavyo vimekufa, huduma zimekwisha, vipawa vimekufa. Nataka nikwambie, tunalia machozi usiku na mchana kama Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema malango yao yamebomolewa, malango yao yameteketea, kuta zimebomolewa. Kila mtu aliyeokoka katika ulimwengu wa roho anazo kuta, anao malango. Sikia mtu wa Mungu, kila mtu ambaye ana Yesu ana ukuta. Ukisoma kwenye maandiko, Biblia inasema nami Bwana nitakufanya wewe kuwa ukuta wa shaba, hata maadui watakapokuijia hawatakupata, hata wakipiga mishale haitakufikia wewe, kwani Bwana ametengeneza ukuta na ngome wa shaba kwa ajili yako. Kwa kila mtu aliyeokoka ana ukuta unayemlinda. Nataka nikwambie kazi ya shetani kwako, barikiwe mtumishi wa Bwana. Kazi ya shetani kwako Ili akuangamize wewe, lazima abomoe huo ukuta uliokuzingira, aharibu hayo malango yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuta una malango. Malango ni mahali ambapo Mungu anapitisha vitu, baraka za Bwana. Malango ni madhabahu. Kwa hiyo shetani anaiteketeza madhabahu iliyoko ndani yako ili usimuone Bwana. Anaharibu madhabahu yako ili usimwabudu yeye. Ndio maana ulipookoka mara ya kwanza ulikuwa mtu wa ibada, ulikuwa mtu wa maombi, ulikuwa mtu wa kanisani, unajitoa kwa viwango vikubwa. Sasa hii umepunguza. Kilichoharibiwa ni madhabahu yako imekufa, madhabahu yako imeteketezwa. Biblia inasema Nehemia akalia machozi kwa ajili ya Yerusalemu. Haleluya!
Amen.
Nataka leo tuende kulia kwa ajili ya hiyo madhabahu yako, hayo malango yaliyoharibiwa, ili yajengwe upya. Wokovu wetu ndiyo kuta zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema ukuta, manake wokovu ndio ukuta. Kwa shetani anachoshughulika ni kuharibu wokovu wako. Kwa hiyo unapoishi maisha ambayo sio ya wokovu, unapelekea kuta za maisha yako kubomolewa. Kuna watu wameruhusu maadui waingie kubomoa kuta. Israeli walitekwa kwa sababu ya uovu walioutenda, kukiuka maisha. Kwenye lile somo la pili sura ile ya 9 kuna maneno pale anasema Ezra, niyasome yale maneno, anasema hivi: na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimelaluliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, e Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hii. Kwa makosa na dhambi walizozitenda Waisraeli ndizo zilizofungua milango ambayo ilitengeneza Yerusalemu kuharibiwa, malango yao kuteketea. Anasema ni Ezra kwamba tumetenda dhambi. Anaeleza mbele za Bwana kwamba maisha tunayoishi leo ni kwa sababu ya uovu tulio nao. Maisha tunayoishi hapa ni kwa sababu ya dhambi zinazozitenda sisi na walizozitenda babu zetu waliotutangulia. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo maana dhambi ndio inayofungua mlango wa malango yako kubomolewa. Ukiona kiroho wako umekufa, kuna mahali ulifungua mlango, shetani akapata nafasi ya kuharibu malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Mithali 25 aya 28, kwa sababu ya muda, anasema na asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Narudia tena, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Mtu asiyetawala roho yake amefananishwa na ukuta uliobomolewa. Maana shetani anaweza kufanya chochote kwako kwa sababu umeachilia mlango wa adui akaingia kwako. Kazi ya shetani anapoingia kwako, hashughuliki na macho yako wala hashughuliki na mwili wako. Hakuna mtu aliyetenda dhambi akakonda akapungua uzito. Kinachoshughulikiwa ndani ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiroho cha kwako, shetani akipata nafasi kuingia kwako, yeye anashughulika na kiroho chako. Ndio maana Wakristo wengi wameshughulikiwa. Tazame jirani yako, muulize, vipi na wewe ni muhanga? Ni muhanga wa kushughulikiwa. Huku sisi asikia sauti mnaulizana.
Muulize mpendwa, mbona ulikuwa unaimba kwaya vizuri na hudhuria kila wakati, na wewe ni muhanga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani kazi yake akishabomoa ile ngome inayomzuia kwako, kazi ya anayoifanya anaingia ndani kushughulika ibada. Unaanza kuona maumivu, unaanza kuwa na mashutumu, unaanza kuwa na manunguniko, unaanza kusema vya kusali na viacha, maana sioni sababu ya kuingia kwenye ibada, maana fulani amenikwaza, mwinjilisti maneno yake yamenikwaza, sirudi tena kanisani. Shida sio maneno ya mchungaji wala mwinjilisti, shida ni malango yako yameteketea, ngome zimebomoka. Haleluya!
Amen.
Sio kwa sababu tunatoa sadaka nyingi kanisani. Ngome zimebomolewa, kiroho chako kimeshughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Afya yako imekwisha, afya yako imekwisha. Na sasa kazi kubwa, shetani akishughulikia kiroho wako, kinachofuata unaota ndoto, mara unadumbukia kwenye mashimo, unaota ndoto mara unafukuzwa na wachawi, unaota ndoto mara unaangamia, unaota ndoto unaachana na mke wako, unaachana na mume wako, unaota ndoto watoto wako wanafeli shuleni. Shida hizo ni dalili za shetani ambaye ameingia kwenye kiroho chako, ukiroho wako umeingiliwa. Sasa ukiamka unasema unajua ni kawaida, maana jana nilifanya kazi sana. Unajua yamkini ni machinga, nimetembea mno, nimechoka, zilikuwa ni ndoto za uchovu. Sio uchovu, hiyo ni dalili ya wewe kuingiliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuta zikibomolewa, sikiliza, kuta zikibomolewa huwezi kuomba. Ndio maana Wakristo wamepoteza mvuto wa ibada. Kuomba huwezi kuomba. Kuta zikibomolewa, shetani akazama ndani, anakamata. Hakuna kitu shetani anachokiogopa kama maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani anaogopa maombi 100%. Ndio maana unaweza ukaimba kwaya na mapepo unayo ndani. Unaweza ukaimba kwaya na mzigo bado unakusumbua na unapiga na sisi tunaelewa. Shetani haogopi kuimba, maana na yeye alikuwa mwimbaji. Shetani anachokiogopa ni ibada zenye mvuto, zilizo na uwepo wa Bwana. Na uwepo wa Bwana hautengenezwi na wingi wa watu. Uwepo wa Bwana unatengenezwa na kiwango cha mkusanyiko wa watu waliotengeneza ibada zao rohoni, ambao ibada zao, mioyo yao, madhabahu zao zinafanya kazi. Wanapokusanyika wale watu pamoja, ndipo uwepo wa Bwana unashuka. Sio kwa sababu tuko watu 400. Uwepo wa Mungu haushuki kwa sababu tuko wengi. Uwepo wa Mungu unashuka kwa sababu kuna watu ambao madhabahu zao zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta waimbaji siku moja mmeimba watu wamebarikiwa, siku nyingine mmeimba watu hawabarikiwi, na nyimbo ni zile zile.
Amen.
Usijiulize maswali. Kinachobaki ni kupeleleza moyo wako kwamba mimi nilipotoka nyumbani nimekuja na kiwango gani cha kumwabudu Bwana. Kuna mtu mwingine anakuja kwa sababu nisipoenda sitampona mwenyekiti, niende tu, lakini huku ndani wamelala mzungu wa nne. Na wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Niende tu, maana mimi ni mzee wa kanisa, maana nisipoenda mwinjilisti sitampona, atanitafuta. Niende. Unakuja sio kwa kiwango cha ibada, kwa sababu moyo wako na madhabahu yako imeharibiwa na adui. Ukifika kwenye ibada tupige magoti, unasukumwa. Tusimame, yeye anakaa. Tumsifu Mungu, anatoka nje. Mahubiri ndo usiseme. Shida sio wewe, adui aliyeingia ndani yako. Huwezi kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tukiuliza ni wangapi ambao wana ratiba za kuomba hata mara moja kwa mwezi anaacha kula kwa sababu anajiumisha mbele za Bwana, ni wachache. Ni wachache sana.
Mchungaji, tuna shida, tuombee. Yeye hapana, hataki kuomba. Kwa hiyo kuta zikibomolewa, hutasikia furaha ya kuomba, huwezi kuomba. Lakini jambo la pili, huwezi kusoma neno la Mungu. Kuna watu wana Biblia nyumbani mpaka zimeota na utando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wana Biblia mpaka kwenye simu zilishasahau kufunguliwa. Ukienda kuifungulia nakwambia nataka uni update kwanza. Maana na muda mwingi hajawahi kutumia hiyo programu ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiku na mchana ni kwenye TikTok. Yaani yeye anaangalia mambo ya ulimwengu wa dunia, hata mahubiri akiyapita na anapitiliza tu moja kwa moja. Hana haja na neno la Bwana. Ndio maana tunarusha na mahubiri kwenye mitandao ya YouTube, hutaona watu wanao comment kwenye mambo ya mahubiri. Watu wanapita wala hawatujui. Kwa nini hawataki? Ni chukizo kwao. Huwezi kusoma neno la Mungu kama madhabahu yako imekufa. Huwezi kusikia neno la Mungu zaidi ya dakika 5. Sisi tunayohubiri mahubiri mengi tumekukwaza. Umekwazika kwa sababu gani? Moyo wako, ibada rohoni zimekwisha. Ndio maana unakuja kwenye ibada unajivuta, unakuja kwenye ibada kila siku ni wa kuchelewa. Ukija kwenye ibada kila siku wewe ni wa mwisho. Tatizo sio mahali unakoishi, tatizo ibada moyoni zimekwisha kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtazame jirani yako, muulize, mtikise kidogo, mwambie mpendwa, ndani ni mzima au ndo hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muone ana Biblia kweli? Wengine wanazo lakini hata kanisani hawaji nazo. Maana watamuuliza, mpendwa, na wewe ni Mkristo? Maana hajulikani ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi kwenda kwenye ibada. Yaani mtu ambaye amebomolewa madhabahu yake imeharibiwa na shetani, huwezi kuja kwenye ibada, kuja mpaka usukumwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siendi kanisani, najua sasa hivi hawatutembelei, mimi siendi. Shida sio kutembelewa, kwa sababu moyo wako wa ibada umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada ukishabomolewa, afya ya kiroho ikikosekana, hutasikia mvuto wa kuja kwenye ibada mara kwa mara. Wale ambao kila siku wapo wanasikia wito wa ibada, hata tukiacha kufanya ibada Jumatano, wengine mpaka wanatusumbua, mwinjilisti, mbona hatuoni ibada leo? Umejikausha mpaka wanakulazimisha uingie kwenye ibada. Kwani ni madhabahu zao zinawaka moto, madhabahu zao zinafanya kazi, lakini madhabahu ikiharibiwa na adui hutasikia moto. Tukiahirisha ibada unafurahi, unasema afadhali. Kama ni mwimbaji, madhabahu ya kuabudu imekwisha. Mkisema tutafanya mazoezi, anaona raha. Ukiona raha wamepunguza mazoezi, kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena sema, unajua mwenyekiti umekuja na maono mapya. Sio maono mapya. Kataa. Tunatamani ibada ziwe nyingi kuliko zipungue. Wewe unataka, unafurahia ibada zipungue kwa sababu ndani kiroho chako, afya yako haitoshi. Nasema na wewe mpendwa uliyopoteza afya ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashindwa. Mtu ambaye madhabahu yake imebomoka hawezi kujizuia kumkosea Bwana. Lakini madhabahu yako inapoharibiwa na kubomolewa, uchangamfu kwa mambo ya Mungu unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchangamfu kwenye mambo ya Bwana unapotea. Ukiona tunachangamkia mambo ya kadi za harusi, halafu kadi za harambee, una huzuni. Tatizo sio wewe wala uchumi, tatizo ni madhabahu yako imeharibiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi ukachangamkia wakati tunafanya Huwezi ukachangamka. Huwezi ukachangamkia kumtolea Bwana sadaka. Huwezi ukachangamka. Huwezi ukachangamka nasema nataka nijitoe. Unajua hapa kuna watu wana hela. Watu tunalia, lakini hapa tukiwapiga parapata watu wanazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mnazo hela, lakini kihelehele wa Yesu bado anapiga na kelele. Ili ujue kwamba wamama wana hela, wanaongoza kulipa kadi za sherehe ni wamama. Wanaojaza kumbi za sherehe ni wamama. Hela mnaitoaga wapi? Lakini kwenye mambo ya Mungu basi, kwenye mambo ya Mungu hatuchangamki. Yaani unaona kama kawaida, tunawekaga udhuru, sina kipato, sina chochote. Lakini wakati unapewa kadi ya harusi shilingi 40,000 haujasema sina chochote. Unajitahidi kwa hali na mali, unalipa 40,000, unakata na kijola. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda na saluni, maana hizo nywele hutaenda nazo kwenye ule ukumbi na ng'ang'a. Huwezi. Huwezi. Kwa lazima utaweka gharama. Lakini kwa mambo ya Mungu hautachangamkia. Unaona kawaida, wapenda tutangulize 2,000 mbili tujenge. Ile 2,000 na kuuma kumtolea Bwana. Lakini unatanguliza kwa chakula cha siku moja. Hata kama ungepanga buffet mpaka hapa na mchafukoga, hutakula hata buffet moja. Huwezi ukaila. Utambulia wali nyama 10,000 unatoka. Lakini ukitoa sadaka kwa Bwana umetengeneza hazina isiyokwisha. Bado huwezi ukachangamka. Kwa hiyo uchangamfu kwa mambo ya Mungu unapotea. Ulikuwa ni mtu ambaye unajitoa kanisani. Ulikuwa ni mtu ambaye unatushika mkono tunahubiri, sasa hivi unatuangalia kama hutuoni. Tatizo sio huna hela, tatizo kiroho. Maana sasa hivi injili ni kikwazo kwako. Husikii kubarikiwa ndani. Nazungumza na wewe ambaye kiroho chako kimekwisha, afya yako imekwisha. Leo Mungu akuinulie afya katika jina la Yesu. Leo ufufuliwe nafsi yako.
Amen.
Leo uwe hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili Mungu akuinulie ibada ndani ya moyo wako. Wewe uliyepoteza hamu, leo tutie dawa ya kuinua hamu. Tuweke B conference ndani ya moyo wako ili usikie nafsi ikihuishwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamshwe tena. Wapendwa wanakwaya HSC, mmepungua. Hatukuwazoea namna hiyo. Hatukuzoea kwa namna hii. Nataka mkaguane mioyo yenu. Wakina nani ambao mioyo yao ibada zao zimekwisha? Watu ambao tunajua ni kipaumbele kwa mambo ya ibada ni ninyi, lakini saa hii mnaanza kupungua. Shetani anashughulikia maeneo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mambo hayo niliyoyasema, ujue kuta zako zimevunjwa. Zinapovunjika, kinachofuata maishani mwako ni dhiki, mashutumu. Ukiona malango yakiharibiwa, ukakoswa ibada, ukakoswa neno, ukakoswa kuhudhuria kwa Bwana, ukakosa kumtumikia Mungu, kinachofuata ni dhiki. Kuna watu hapa wanatemewa na dhiki moyoni, madeni lundo, kila anakopita ananuka shida. Yesu leo akuinulie afya ya jina kwa jina la Yesu. Leo Yesu akuinue tena. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, unayesema haiwezekani, iwezekane leo kwa jina la Yesu. Bwana akuinulie neema, Bwana akuinulie uzima ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanalia na ndoa. Tatizo ndoa imekufa kwa sababu ya madhabahu ilibomoka. Wanalia, wana machozi ndoa. Wanawake wanalia na biashara zao, uchumi umepigwa, umeshakopa mpaka na benki, unakaribia kuzimaliza benki zote, unatafuta namna ya kutoka. Shetani ameharibu malango yako, malango ya mafanikio Machozi aliyolia Nehemia, akasema nikalia mbele za Bwana na mimi nikamweleza habari hizi nilizo nazo. Kuna watu wanatafuta faraja kwa watu, watu hawatakupa faraja. Kuna watu wanatafuta faraja kwa sababu ya dawati la jinsia, hutapata jawabu huko. Jawabu ni kwenye maombi ya Bwana, jawabu ni kulia machozi. Ndio maana tunawaambia mje kwenye ibada kila siku Jumatano, tulilie Bwana. Hakuna mahali ambapo unaweza ukaeleza hoja yako zaidi ya Yesu. Umpigie Yesu Bwana aliye hai. Wewe uliyekata tamaa, ndio nasema na wewe. Wewe uliyevunjika moyo, wewe ambaye umeacha ibada kwa sababu ya mambo yamekusonga, leo Bwana kuinue kwa utukufu wake. Niseme hiki kwa mara ya mwisho nimalize, twende kwenye maombi. Fanya hatua mpya ya kujenga maisha yako ya kiroho. Fanya hatua maisha yako mpya leo ya kujenga maisha yako ya kiroho. Unaweza kusema maisha yangu yamebomoka sana, hata sioni ni kwa namna gani yatajengeka tena. Mungu ametuahidi kwenye maandiko. Nataka nikwambie, ngome na malango yako vinapobomolewa na kuteketezwa, mahali panapoharibiwa kwa kiasi kikubwa ni rohoni. Kwa hiyo usikate tamaa. Na kwa nini kanisa linatakiwa kufanya uwekezaji mkubwa? Sikiliza, kwa nini kanisa linatakiwa kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili katika kujifunza katika nyakati hizi za mwisho? Nisikize kwa makini. Kuna watu wamekataa kujifunza maneno ya Mungu, lakini swali, kwa nini kanisa linatakiwa kufanya uwekezaji mkubwa kwenye mambo ya rohoni? Kuna watu tunapotangaza mikutano wanahisi tunapoteza. Tunafanya uwekezaji kwa Bwana kwenye mambo ya Mungu, watu wapate nafasi ya kujifunza. Tulikuwa tunawaza tuweke semina, lakini tunavyojua kanisa letu, tukiweka semina hapa hatutapata watu. Kwa bora tupeleke nje, hata wale walevi ambao hawasikia habari njema wasikie, kwa sababu tutapoteza gharama kubwa, halafu Wakristo wasije kwenye semina. Na tumekuwa wazoefu hapa, tunaona ukifanya semina ni waimbaji tu na wanakwaya, yani wanakwaya tu, lakini wengine hawana haja, kwa sababu shetani ameharibu malango. Kwa hiyo anasema, kwa nini tunafanya uwekezaji mkubwa katika kujifunza maneno ya Mungu katika nyakati hizi? Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa giza unafanya kazi katika siri kubwa. Nisikilize, shetani wakati anaingia kwenye kiroho chako na kuharibu moyo wako wa ibada, na mkini ungejua usingekubali aingie, ungefahamu usingesema nataka aingie, lakini kilichofanya aingie wala hukujua ameingia, anasema ufalme wa giza unafanya kazi katika siri kubwa. Mahali pengine Biblia inasema mapepo yanajifanya kuwa malaika wa nuru. Anakuja kwako kama malaika wa nuru, anasema maneno kama ya nuru. Muulize Adamu na Hawa. Hawa wanaulizwa maneno mazuri, hivi ndivyo Mungu alivyosema, msiale matunda. Kama Hawa angekuwa na uwezo mkubwa wa neno la Mungu ndani, angekuwa na uwekezaji wa neno na kusikia neno la Mungu kwa kiwango kikubwa, yamkina angeelewa aina ya lugha ya shetani. Kuna watu shetani anazungumza kwenye mioyo yao, lakini bado hawajajua lugha ya shetani ikoje. Kwani kwa sababu anakuja kwa siri kusema na wewe wala hutajua. Kwani Biblia inasemaje? Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, lakini hawajui kama waibiwa. Umeibiwa hujui. Unajua kwenye sekta za mapepo kuna aina ya mapepo ya wizi yanaita mapepo ya vibaka. Nisikilize, mapepo ya vibaka yanayoingia ndani kwa kunyemelea nyemelea.
Ukiacha mlango wazi, yanaingiza mpaka ndoano, yanaiba vilivyo ndani. Ukiamka unajiuliza huyu mwizi amepita wapi? Nimeibiwa. Hata kama hajakuibia hutajua kama ameingia. Na kuna watu wameibiwa kiroho kwa siri, kwa sababu shetani ameingia kwa siri kubwa. Kwa hiyo kanisa linatakiwa liweke uwekezaji mkubwa, Wakristo wajifunze neno la Mungu kwa viwango vikubwa, waelewe aina ya shetani na anavyofanya kazi. Ukibweteka ukaacha kujifunza maneno ya Mungu, utaibiwa, utatekwa na hutajua umeibiwaje. Kuna watu wameibiwa waume zao, hawajui waliibiwa saa ngapi. Kuna watu wameibiwa biashara zao, hawajui imeibiwaje. Kuna watu wameibiwa watoto wao, hajui aliibiwaje. Kuna watu wameibiwa vipawa, alikuwa mwombaji mzuri, shetani ameingia kwa hila akabeba huduma ya kuomba. Alikuwa ni mwimbaji, anaimba tunabarikiwa, lakini kwa sababu shetani ameingia kwa siri, amebeba kipawa kwa siri. Kwa hiyo ili tupone, lazima tuweke uwekezaji wa kujifunza. Wakristo tumekuwa wazembe wa kuwekeza kwenye mafundisho. Tunataka vya less, tunataka vya njia fupi, tunataka tubarikiwe kwa rahisi, tunataka tubarikiwe kiwepesi, tunataka tupone kwa rahisi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ili upone magonjwa yako, lazima roho yako ipone kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uishi na Bwana na hizo pesa, nataka nikwambie, lazima kiroho chako kiwe sawa.
Amen.
Kuishi na pesa nyingi na Yesu, usipokuwa na kiwango cha juu cha kiroho, unaweza ukamwacha Yesu. Kwani ni pesa zinalazimisha. Huwezi ukaishi na ndoa ya mwanamume mkorofi, mwanamke haeleweki. Unajua kuna wanawake hawaeleweki kwenye ndoa. Yeye ni mwanamke hajulikani, ni mwanamke hajulikani, maana hana unyenyekevu, hasikii. Ili asikie mpaka wabandue makofi ndio asikie. Amekuwa kama redio zilizokufa switch. Redio ikifa switch, kazi yake ni unachomoa betri, maana ukiizima kawaida haitaki. Kwa hiyo kazi yake unapiga, unapapasa kwenye mfuniko, toa betri, maana inapiga kelele haielewi. Kwa hiyo kuna watu wengine kwenye ndoa wa mama wanaongea. Sikiliza tabia ya wamama, yeye akikwazika anataka ongee. Na ngoja niwaambie wababa, muwape nafasi wa mama waongee nyumbani. Kwa nini mwanamke anatakiwa aongee maneno 2500 kwa siku? Akishindwa kuyaongea atakaenda kuwa mbea huko. Ndio maana kila akopita kaka huyu namuone. Yaani kila akopita ni sio yeye. Anataka ongee maneno 2500 yaishe. Kwa hiyo akianza kuongea msikilize, anasema ehe, hivi endelea, endelea mke wangu, endelea. Ehe, ikawaje? Ikawaje? Ukiona ametua unasawazisha. Sema nashukuru mke wangu kwa sababu umenipa hili, tulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine ni wababa na wenyewe wanaunga pela. Na wababa wengine na wenyewe wambea wamo. Na wenyewe haka hawana. Paka alichokiona Buhongwa akiseme Nyashishi. Kwa hiyo tuache, tuweke uwekezaji kwenye mioyo yetu kwa njia ya neno la Mungu. Tujifunze wapendwa, tunawaalika kuja kwenye ibada, tuweke uwekezaji rohoni. Shetani anafanya kazi kwa siri, tunaharibiwa kwa siri, ndoa yako imekufa kwa siri, maisha yako yameharibiwa kwa siri, uchumi wako umekufa kwa siri. Ukiwauliza waliofilisika hajui hela ziliendaje. Na mara nyingi ukipata hela unabweteka, unaweza ukakaa bila kujenga, maana usubiri kodi. Wewe kodi miezi 9 umeshamaliza. Tena nasema baba mwenye nyumba anajisifia, nina mpangaji mmoja yuko vizuri. Ukisifiwa kwenye upangaji umekwisha. Bora waseme wewe ni msumbufu, wakukumbushe kujenga ya kwako. Namwambia mke wangu tuchangamke, Tusibweteke kwenye nyumba hii ya kanisa. Siku tukitolewa hapa, unatolewa nje ya geti, unashindwa unaanzia wapi? Na kule tulikotoka nyumba zimebomoka. Tuweke uwekezaji kwa Bwana. Kwa nini shetani anafanya kazi kwa siri? Anafanya kazi kwa siri kwa sababu awaharibu watakatifu. Anafanya kazi kwa siri ili akutese. Hali ya kanisa sio sawa, sio shwari. Watu wamepotea, wamepoa, hawataki mafundisho ya neno la Mungu. Kuna utendaji katika ufalme wa giza ambao unafanya kazi kwa siri kubwa, ambao unatafuta kuharibu kazi na mafanikio ya watakatifu. Lakini kama ndani yako utakuwa mvivu wa kukaa katika darasa la Mungu ili akufundishe kuona hivyo vikwazo vinavyoibuka, ili akuepushie na kukulinda na kulinda kile ulicho nacho kisiibiwe, kesho tunakuta wewe ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize mpendwa, unawekezaje kwa Mungu? Unasikiaje mara tatu kwa siku? Yaani kwa siku unasikia nini ya maneno ya Mungu au maneno ya watu? Kuna watu wana maneno ya umbea, maneno ya kukatisha tamaa. Wewe hakuna, ulishapotea, hiyo ndoa sio ya kwako, huyo mume sio wa kwako, hafanani na wewe, sio kiwango chako, sio taipu. Na wamama ni wajinga, sio wapumbavu, wajinga, wagumu kuelewa. Unadanganywa. Anayekudanganya hana ndoa. Unajua ulipotea, huyo sio mume, sio type yako, huyo sio type yako. Haya maneno yaliyosema yamefanya umepoteza kiwango cha imani yako. Ndoa yako imekuwa sababu, kwa sababu kuna watu waliopandikiza maneno. Kama ungekuja kwa Bwana ukatengeneza uwekezaji wa neno la Mungu ndani ya moyo wako, mafundisho yakawa mengi. Nataka nikwambie, akija mtu anakwambia ya kwamba huyo mume ulionaye sio wa kwako, mwambie nikimwachana na huyu mume wangu utanipa wa kwako, uone kama atakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikiachana na huyu mume wangu utanipa wa kwako? Ukiachana kwa sababu ya maneno yake, kesho ndiye anaanza kukusema huyu naye mama ni mjinga. Unajua, yani ni mjinga, yani hana akili, ameacha ndoa kirahisi rahisi. Na wewe unabaki unajuta, na Waswahili wanasema ningelijua huja ya baada ya tukio. Nataka nikwambie tumaini lingaliko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini liko kwa Bwana. Usilie, lia machozi kidogo, tumulilie Bwana, simame kwa ajili yako wewe ambaye umepoteza matumaini leo kwa Mungu wako. Imani yako na kiroho chako kimefifia kabisa. Husikii wito wa Mungu kwako. Kuna wengine walikuwa na wito wa Bwana kumtumikia, bado unasikia wito unapungua. Leo kwa neno la Bwana tuishe hiyo nafsi yako, tuishe na viroho vya wengine ambao wako majumbani wamelala, wala hawasikii wito wa ibada. Tumwambie amshe hizo nia zao, tumwabudu Mungu pamoja. Biblia inasema Nehemia akalia kwa Bwana akamwambia Mungu, tazama sisi tumefanya dhambi, tumefanya maovu mbele zako, na kwa sababu hiyo Bwana, tazama tumetekwa, tuko katika nchi na malango yako yameteketea, na kuta za Yeriko na kuta za Yerusalemu zimebomolewa, maadui wameingia wakaharibu na majumba yetu, makazi yamekuwa magofu. Nataka nikwambie leo kuna watu kiroho wao wamekuwa gofu, wengine ndoa zao ni magofu, wengine biashara zao zimebaki magofu. Leo Bwana ajenge mji wako, leo Bwana ajenge tena upya. Biblia inasema wakina Yeremia walipolia wakaanza kujenga ngome ya Yerusalemu, wakaanza kuyainua malango yaliyoharibiwa. Na leo kwa neno la Bwana malango yako yainuliwe, malango yako yainuliwe kwa jina la Yesu aliye.